Kitabu cha Wokovu 219.
Indirimbo ya wokovu, wokovu ya Kongo, inimero 290, Baragumu litalia.
Amen. Amen.
Ndio.
Baragumu litalia sana, watu wote watalisikia, waliokufa watafufuka, na wazima watabadilishwa.
Kia waliokufa watafufuka na wazima watabadilishwa.
Nani anayeweza?
Nani anayeweza?
Yesu.
Yesu muweza yote. Sikia,
Waliokufa watafufuka, na wazima watabadilishwa.
wazima watabadilishwa. Nani anayeweza?
Yesu.
Yesu muweza yote. Yesu muweza yote.
Naomba uimbe utafakari hayo maneno yako hapo. Hata kama sauti zetu hazitaenda vizuri, kuna kitu Bwana yuko anataka kuongea na moyo wako kupitia hayo maneno ambayo tutayazungumza hapo.
Yesu
Karibu.
dunia watatetemeka siku hii,
Weza kuinuka kutazama uso kama jua. Yesu muweza yote. Yesu muweza yote.
alijua
Kwa maisha yake na siku ya mwisho nikishinda, sitaona uchungu wa kufa. Chunga mwema, Yesu muweza yote. Yesu muweza yote.
kitu cha uchafu
Ninakuasi wasiomwamini Bwana Yesu, ghadhabu ya Mungu yawangoja. Yesu muweza yote. Yesu muweza yote. Yesu mzabibu kweli, Baba Mungu ndiye mkulima, na mimi matawi ndani yangu, na hamwezi neno bila mimi. Yesu muweza yote. Yesu muweza yote. Baba Mungu lazima
Ijambo,
lakini nikakosa kupewa maneno.
ariko ndabura amajambo ngo muntahure neza.
Naomba unisikie vizuri. Nilipoanza kuandaa nikiwa hapa kanisani,
Ndi hano ndiko ndabandanya kwitegura, nahawe ijambo
nimepewa neno, lakini nikakosa kupewa maneno.
ariko sinahabwa amajambo.
Na nikajaribu kwa elimu yangu ya teolojia ambayo niko nayo,
Hanyuma nca ninjira mu bumenyi bwanje bw'amashure nize,
nikajaribu kwa mawazo yangu,
ndagerageza mu bwenge bwanje,
lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Sema amen.
ariko Imana yama ari Imana.
Mungu anatenda tofauti na jinsi tunavyowaza.
Imana ikora ugutandukanye nuko twebwe twiyumvira.
Tulipoanza kuimba hapa,
Dutanguye kuririmba hano, turaririmba, turaririmba,
tukaimba, tukaimba, ilifika muda Mungu akaniambia chukua kitabu cha wokovu.
hageze umwanya umutima umbwira ati fata wokovu.
Sijui mliona nimetoka nikaenda pale, nikachukua kitabu changu, tunaendelea kuimba, lakini niko naenda napekua ndani ya kitabu.
Hanyuma ndava ku murongo ngenda mu gitabo, ndafata igitabo cyanjye, tubandanya kuririmba, ariko mpaye nsoma igitabo cyanjye cy'ukuri,
Alafu nikafika kwenye wimbo huo,
nshika kuri iki gitabo, kuri uru ruririmbo,
alafu moyo ukaniambia hayo maneno ndio yaende na hiyo neno ambalo nimekupa.
hanyuma nca numva mu mutima ati aya majambo yari muri urwo ruririmbo niyo yajyana n'ijambo naguhaye.
Amen, amen. Amen.
Amen.
Neno ambalo nimepewa ili tuweze kuchangia kwa pamoja
Ijambo nahawe ngo dusangire
linasema mbinguni.
rivuga ati mwijuru, mwijuru ni wo mutwe w'amajambo yacu uno munsi.
Mbinguni ndio teme yetu ya leo. Amen. Sasa tutaona mbinguni ni wapi?
Mwijuru turabe ni hehe?
Mbinguni kuna nini?
Mwijuru hari iki?
Ni wanani wanaweza kuingia mbinguni?
Ni bande bashobora gushika mwijuru?
Amen.
Amen.
Hata leo mtu anaweza kukuuliza,
Umuntu yokubaza
kwa nini unaenda kanisani?
kuki uja mwishengero?
Nawaza majibu yatakuwa mengi.
Ama inyishu ishobora kuba nyinshi.
Wamoja watasema tunaenda kuabudu.
Bamwe bavuga ati tugiye gusenga Imana,
Wengine watasema tunaenda kusifu Mungu.
tugiye guhimbaza Imana,
Wengine watasema tunaenda kusikia neno la Mungu.
abandi tugiye kumva ijambo ry'Imana,
Na wengine watasema huenda naenda kuonana na fulani.
abandi nabo bashobora kuvuga ngiye kubonana naka.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa na mimi naweza kuwauliza, kwa nini tunakuja kanisani?
Nanjye ndashobora kubabaza ati ni kuki twama tuza ku ishengero?
Sio ni nani anaweza kunipatia jibu ambayo yuko sahihi.
Simbona uwompa inyishu itomoye.
Kwa nini tunakuja kanisani?
Ni kuki tuza mu ishengero?
Amen.
Amen.
Nani anaweza kutupatia jibu?
Ninde yoduha inyishu? Why we come to the church?
Tumeamka asubuhi,
Tuvyuka mu gatondo,
tukaingia kwenye mipitopito, tunakoga haraka, tunakula, tunasema tunaenda kanisani.
tukitegura, tukitegura, tukarya, twihuta tugiye ku ishengero.
Kwa nini hayo maisha yetu ya kwenda kanisani?
Kuki ubwo buzima bwo kwama twitegura twitwararika kuja kw'ishengero?
Ni kitu gani wewe na mimi tunaweza kutarajia katika hayo maisha ya kwenda kanisani?
Ni ngiki twiteze muri ubwo buzima bwo kwama tuza kw'ishengero?
Amen.
Amen.
Katika yote ambayo tunaweza kuyatenda kwenda kanisani,
Muri byose twokora mu kuja kw'ishengero,
matumaini yetu ni kuingia mbinguni.
ivyizigiro vyacu tuzoshike mu ijuru.
Hayo ndio matumaini yetu tu.
Nivyo vyizigiro vyacu gusa.
Amen.
Amen.
Maana mbinguni ndio kwetu,
Mu ijuru ni iwacu.
ambapo Yesu amesema ninaenda kwa Baba kuandalia makao,
Yesu aravuga ati ngiye kwa data kubategurira ivyicaro,
ili mahali nilipo na ninyi muwepo.
aho ndi abe ariho namwe muzoba.
Amen.
Amen.
Ndio sababu ya sisi kuja kanisani.
Nico gituma twama dukoranira hamwe mu ishengero.
Sasa huko mbinguni kuna nani?
Iyo mu ijuru hariyo nde?
Yesu amesema kwanza ni Baba,
Hariyo data,
pili ni yeye mwenyewe, tatu kuna malaika,
hariyo Yesu, gatatu hariyo abamarayika,
nne kuna wazee.
hariyo abatama.
Amen.
Amen.
Kuna wenye uhai, alafu na sisi tutaenda kuongeza.
Ibinyabugingo, natwe tuzogenda kubayo kongera.
Amen. Sasa ni wanani wanaweza kupewa kibali cha kuingia mbinguni?
None ni bande bazohabwa uburenganzira bwo kwinjira mu ijuru?
Au ni kitu gani kinaweza sababisha wewe na mimi tuingie mbinguni?
Ni igiki kizotuma wewe na jewe twinjira mu Ijuru.
Ndio sababu Bwana akanipatia wimbo huu.
Imana impa uru ruririmbo.
Alafu nitarudi kusoma hayo maneno.
Reka rero dusubire gusoma aya majambo y'ururirimbo.
Nataka moyo wako uwe karibu na maneno haya.
Ngo mu mutima wawe wegere aya majambo.
Huenda kuna neno ambalo litakuokoa na wewe kuingia mbinguni.
Birashoboka hariho ijambo ryo kurokora kugira uzoshike muri iri joro.
Baragumu litalia sana.
Inzamba izovuga cyane,
Watu wote watalisikia.
kandi abantu bose bazoyumva iyo nzamba.
Waliokufa watafufuka na wazima watabadilika.
Abapfuye bazozuka, abariho bazohindurwa.
Haya ni matumaini ya kwanza kwa Wakristo kwenda mbinguni.
Ibi ni ibyizigiro byacu bya mbere mu kuja mu ijuru.
Kitu ambacho kitatuonyesha sisi tunaenda mbinguni
Iki kizotwerekana ko twari tuja mu ijuru
itakuwa ni alama ya Mungu.
azoba ari ikimenyetso cy'Imana.
Bwana ataweka alama ambayo itaonyesha watu wote katika ulimwengu mzima
Imana izoshiraho ikimenyetso, ikimenyetso kizobonekana ku bantu bose
kwamba safari ya kwenda mbinguni inaenea.
ko urugendo rwo kuja mu ijuru rushitse.
Na hapo kutakuwa wale tayari wamefariki
Kandi hariyo abazoba baramaze gusinzira,
na kutakuwa wale ambao ni wazima.
hazoba hari abari abakiri bazima,
Lakini Bwana akasema watu wote watasikia baragumu hiyo.
ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo abantu bose bazoyumva iyo nzamba.
Sasa kusudi tuingie mbinguni, patakuwa na kubadilishwa.
Kugira dushike mu ijuru hazobaho guhindurwa.
Amen.
Amen.
Anasema waliokufa
Abapfuye barozuka,
kwanza watafufuliwa. Alafu na sisi ambao tuko wazima
natwe abariho tugihema tuzohindurwa.
tutabadilishwa. Katika hali ya kubadilishwa ni sawasawa na wale ambao tayari wameonja mauti,
Muri uko guhindurwa nico kimwe n'abariya bamaze gupfa.
wale ambao walikuwa kaburini alafu wamefufuliwa.
Abari baramaze gupfa bari mu mva hanyuma barozuka.
Na sisi tunabadilishwa ili tuingie katika hiyo hali, tukutanane kwa pamoja
Natwe tuzohindurwa kugira tumere nk'abadutanguriye, kugira duhurire hejuru, kugira dushike kwa Data.
ili tuweze kuingia mbinguni kwa Baba. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kila mtu atasikia.
Umwe wese azoyumva iyo nzamba.
Wenye dhambi watasikia, watakatifu watasikia.
Abanyabyaha bazoyumva iyo nzamba, abera bazoyumva iyo nzamba.
Ni hapo sasa kila mmoja ataanza kujitazama,
Umwe wese rero azotangura kwiraba,
niko tayari kuingia ama hapana?
mbega nditeguye cyangwa siniteguye?
Lakini huu ndio muda wa kujiandaa.
Rero iki nico gihe cyo kwitegura, iki nico gihe cyo kwitegura.
Huu ndio muda wa kujiandaa. Sikia mpendwa, baragumu itakapolia hakuna mtu ambaye atajua siku.
Umvira mukundwa, inzamba ntiyavuga, ntawuzi uwo munsi.
Ndio sababu Yesu akasema,
Yesu abandanya avuga, terama kuko utazi umunsi.
kesheni, maana mjui siku. Amen.
Amen.
Hata baba wa nyumba, mama wa nyumba hatajua.
Na se serugo, nyinarugo ntazomenya.
Maana mwizi akitaka kuingia
Nk'uko igisuma kigomba kwiba,
hawezi kukwambia nitakuja kukuiba.
igisuma ntikigusezerana ngo nzoza kukwiba umunsi runaka.
Utashtuka tayari ameingia katika nyumba na anapora vitu vyote.
Wewe usanuka igisuma cyamaze kwinjira kandi akakwiba ibintu byose.
Ndivyo itakavyokuwa mwana wa Adamu atakaporudi.
Niko bizomera igihe umwana wa Adamu aroshika.
Amen.
Amen.
Hakuna atakayejua.
Nta muntu n'umwe azomenya, ariko Yesu agomba twitegure.
Lakini Bwana anahitaji tujiandae. Usingoje kesho, jiandae leo, maana leo ndio siku yako.
Nturindire ejo, itegure uyu munsi, kuko uyu munsi ari wo munsi wawe.
Amen.
Amen.
Yesu tusaidie.
Yesu dufashe.
Na wenye uwezo wa dunia
Abanyabushobozi bo mu isi bazohinda agashitsi kuri uyu munsi,
watatetemeka siku ile, na hawataweza
ntibaroshobora
kuinuka kutazama uso kama jua.
kuraramura amaso yabo ngo barabe ishusho rizoba ririko riza risa n'izuba.
Hata kama unaweza kujisikia una nguvu,
Nawe wokwiyumva ko wuzuye inkomezi,
unaweza kujisikia uko na mamlaka, unaweza kujisikia uko na uwezo wa kufanya kila kitu ambacho unataka, lakini ujue siku hiyo hautaweza kuinua uso wako.
ukumva ufise ubushobozi, ukumva ufise ububasha gukora icyo ugomba cyose, ariko kuri uyo munsi ntuzoshobora kuraramura amaso yawe.
Hata mapresidenti hawataweza kuinua uso,
N'abaperezida ntibazoshobora kuraramura amaso ngo barabe Imana, kuko hazoba huzuye ubushobozi bw'Imana, umuco w'Imana.
maana patakuwa pamejaa utukufu wa Mungu. Wale ambao watakaoinua uso wao
Abazoshobora kuraramura amaso yabo
ni Wale ambao waliandaa mavazi yao.
Ni bamwe bategura imyambaro yabo.
Amen.
Amen.
Ni hao ambao watainua uso,
Nibo bazoshobora kuraramura amaso yabo,
maana wanakuwa tayari kumlaki Bwana.
kuko biteguye gusanganira umwami.
Hizo nguvu zako, huo ufalme wako, hayo mamlaka yako hayana kitu kama Yesu hayuko ndani yako.
Izo nkomezi zawe, ubwo bwami bwawe, izo nkomezi zawe ntacyo bimaze Yesu atari mu bugingo bwawe.
Unafananisha na karton ambayo ndani mna bure,
Bigereranywa n'ibogisi ata kintu kirimo,
lakini Yesu akiwa ndani yako,
ariko Yesu niyaba mu bugingo bwawe, ubushobozi bwawe buzogira ikimazi.
mamlaka yako yatakuwezesha kitu. Amen.
Amen.
Hapa pana maneno makubwa wapendwa.
Hariho amajambo akomeye muri iyi ndirimbo.
Najua mchunga wangu mwema
Ndazi ko umuzigamyi wanje mwiza
anichunga kwa maisha yangu.
yama nzigama mu bugingo bwanje.
Nani anajua jinsi maisha yake inavyoendelea?
Ninde amenya ingene ubugingo bwiwe bugenda?
Hakuna.
Nta n'umwe.
Lakini kuna yule ambaye anatuchunga.
Hariho uwama tuzigama,
Tukitaka kuteleza anatusimamisha.
tugomba kunyerera akaduhagurutsa,
Tukitaka kuingia kwenye mtego yeye anakuwa wa kwanza kutegua.
tugomba gukorokera mu mutego akadukurako.
Yupo yule ambaye anatuchunga mpendwa.
Hari uyo muntu yama tuzigama mukundwa,
Kwa nini kujisumbua na hali ya dunia?
kuki wigora n'ivy'isi?
Tazamia mbingu.
Raba ijuru,
Kuna vitu vizuri, kuna maisha mazuri, kuna raha.
hari ibintu vyiza, hari ubuzima bwiza, hari umunezero.
Kwa nini raha ya duniani ikutoe kwenye mapenzi ya Mungu?
Kuki umunezero wo mu isi wo gukura mu bugombe bw'Imana?
Pesa za dunia hizi kutoe kwenye mapenzi ya Mungu.
Amafaranga yo mu isi agukure mu bugombe bw'Imana.
Manyumba ya dunia hii kutoe kwenye mapenzi ya Mungu.
Ibintu byo mu isi bigukure mu bugombe bw'Imana.
Mavazi ya dunia hii kutoe kwenye mapenzi ya Mungu.
Impuzu zigukure mu bugombe bw'Imana.
Lakini vipo vitu ambavyo Bwana ameandaa
Ariko hari ibintu byiza Imana yaduteguriye, ibintu bitazogira intango n'iherezo, ibintu bizobaho ibihe bidashira.
havitakuwa na mwanzo na mwisho, vitakuwa milele na milele. Kwa hiyo ukiwa na Bwana
Ufise Imana,
anakuwa mchunga wako.
Imana niyo ikuzigama.
Kwa sababu Daudi akasema, sitaogopa mabaya hata ninapopita kwenye bonde la giza, sitaogopa mabaya, maana wa Bwana yupo pamoja nami.
Dawudi aravuga, sinzotinya ikibi, naho noca mu gitutu cy'urupfu, sinzotinya ibibi, kuko Imana iri kumwe nanje.
Amen. Tukiwa na Bwana
Dufise Yesu, ikintu cyose kizogenda neza.
kila kitu kitakuwa sawa. Unajua, katika kipindi hiki ambacho tumepitia cha corona,
Murazi muri iki gihe duciyemo cya korona,
kilikuwa kipindi cha kutisha.
cyari igihe giteye ubwoba.
Wale ambao hawakuwa na Mungu walipatwa na shida ya ajabu.
Abatagira Imana baragize ibibazo bikomeye.
Lakini wewe ambaye ulikuwa na Yesu ulikuwa unasikia kama kitu cha kuzamzama.
Wewe wari ufise Yesu, wavyumva n'ibintu birengana, ibintu bya blague.
Amen. Kuna familia ambazo wamekufa wote kuanzia baba, mama na watoto.
Hari imiryango yahonye guhera ku mwana kugeza kuri serugo,
Lakini sisi bado tungali na watoto wetu.
ariko twebwe turacyafise abana bacu, turacyafise abana bacu.
Tunafurahia watoto wetu. Oh, ungalijua ungepiga makofi kwa Yesu.
Wobimenye wari gukomera Imana amashyi.
Unajua watu wa dunia hii, sisi watu wa dunia hii
Abantu bo mu isi, twebwe abantu bo mu isi
tuko watu ambao hatuna shukrani.
turi abantu tutagira amashimwe.
Hata Mungu anaweza kututendea namna gani, tunashindwa kushukuru.
Naho Imana yodukorera ibingana gute, tukananirwa gushima.
Na asiyeshukuru amefanya dhambi.
Kandi umuntu adashima aba acumuye.
Ndivyo Biblia yangu inasema.
Niko Biblia yanje ivuga.
Na ukitaka verse utanitafuta nikupe verse.
Niwakenera versi ivuga uko urandondera.
Mungu ametutoa mbali kipindi hiki.
Imana yadukuye kure muri iki gihe turengana,
Na hata imemfanya Mungu akasirike.
kandi byatumye Imana ishavura.
Hata Mungu akatuma ujumbe kupitia huku na kule.
Imana ituma ubutumwa buciye hirya no hino,
Nimetazama katika dunia yote nzima,
ati niweje mu isi nzima,
hata kwa wale ambao wananiabudu na wale wasioniabudu,
abansenga n'abatansenga
nimewaponya na kipindi hiki, lakini sikuona hata mtu mmoja aliyenishukuru.
narabakijije n'iki gihe turengana, ariko nta muntu n'umwe yanshimiye.
Ole kwetu wanadamu.
Ubuhombe kuri twebwe bana b'abantu.
Mungu alitazama dunia nzima.
Imana yarihweje
Kwa sisi ambao tunaabudu, sisi ambao tunakuja kumsifu, hata na kwa mapagani ambao wamewaponya bila kujua,
twebwe duhimbaza Imana, twebwe twama dusenga Imana. Hariho n'abapagani Imana yakijije batabizi, ngo nta n'umwe yashimye.
hakuna hata mtu ambaye alishukuru.
Mungu akalia sana
Imana irarira,
na akasema,
Imana iravuga,
siku zinakuja ni mbaya sana
ibihe biriko birazana ibibi,
ambazo tutajuta sote na wenye kuabudu na wasio kuabudu.
aho tuzokwicuza abahimbaza Imana batayisenga,
Maana hiki kinakuja ni zaidi ya kile ambacho kimepita.
kuko hari ikiriko kiraza kiruta icarenganye.
Sasa kwa hiyo wapendwa, Mungu anapotutendea jambo tuwe wepesi kushukuru.
None bakundwa, igihe Imana itugiriye neza, tube abihuta gushima.
Inalomba nini ili tumwambie Mungu asante?
Mbega kubwira Imana turakoze bisaba iki?
Hakuna kitu.
Nta na kimwe bisaba.
Ni kutoa tu moyo wako mbele za Mungu na unamwambia kwa maneno, basi inatosha.
Ni ukurekura umutima wawe ku Mana mukayibwira amajambo birahagije.
Mungu amenungunika.
Imana yaridoze.
Na ndio maana nafikiri hata wachungaji wataandaa kipindi cha kushukuru
Nico gituma abapastori bariko barategura umunsi w'amashimwe
ili hasira ya Mungu isizidi kuwaka juu ya dunia.
kugira ngo ishavu ry'Imana ntiribandanye kutwakirako,
Maana Mungu akituachilia hakuna ambaye atapona.
kuko Imana ituretse ninde yokira?
Lakini bado kuna matumaini hapa.
Ariko haracyari ivyizigiro.
Neno linasema kwamba tunaye mchunga
Ariko ijambo ritubwiye ngo turafise umuzigamyi atuzigama ijoro n'umurango.
ambaye anatuchunga usiku na mchana. Kwa hiyo yamkini tubaki tu kwenye mapenzi yake.
Igikwiye nuko twoguma mu bugombe bw'Imana.
Amen.
Amen.
Mbinguni akitafika kitu cha uchafu,
Ntihazoshikayo ikintu cyose canduye,
dhambi na kuasi.
ibyaha n'ubugarariji.
Wasiomwamini Bwana
Abatizeye Imana,
Yesu, ghadhabu ya Mungu ya wangoja.
uburake bw'Imana burabarindiriye.
Haya ni mambo Mungu iko anatuambia na tukumbusha.
Aya n'amajambo y'Imana yariko araduhanura kandi atwibutsa.
Bwana anahitaji maisha yetu yawe maisha matakatifu kila siku.
Umwami Yesu akeneye yuko ubugingo bwacu bwama bweshejwe iminsi yose.
Tukiamka maisha matakatifu.
Tuvyuke tuvyukane ubuzima bweranda.
Tukiwa mchana maisha matakatifu. Mchana.
Ku murango tubaberanda,
Tukilala kwenye vitanda vyetu maisha matakatifu.
turyamye ku mariri yacu tubaberanda.
Ndivyo Mungu anahitaji.
Niko Imana igomba.
Lakini shida, mwanadamu anazubaa.
Ingorane, umwana w'umuntu arasamara.
Iweni na akili kama ya nyoka.
Mugire ubwenge nk'inzoka, niko Bibiliya ivuga.
Ndio Biblia inasema tuwe na akili kama ya nyoka.
Tugire ubwenge nk'inzoka.
Kila saa tujue kwamba adui yu karibu yetu,
Umwanya wose tumenye ko umwansi atwegereye.
na ukimwachia nafasi lazima atakuangamiza,
Niwamwugururira umuryango azoguhonya, kuko turi mu rugamba.
maana tuko kwenye vita. Kwa hiyo ujue mpendwa, itakuwa ole kumaliza miaka yote umejitahidi,
Mukundwa, umenye azoba ari ubuhombe imyaka yose wamaze ugerageza,
alafu siku baragumu linalia, unajikuta uko na uchafu,
wa munsi nzamba niyavuga ukazosigara mu ijuru ntuzoyinjira ufite ubucafu, kuko ijuru rizoyinjiramwo aberanda.
mbinguni hautaingia. Maana mbingu ni ya watakatifu. Kama vile Baba alivyo mtakatifu,
Nk'uko Data ari uwera, niko bisaba ko natwe tubabera.
lazima na sisi tuwe watakatifu. Amen.
Amen.
Sisi ambao tungali tunazini,
Twebwe tugisambana,
Bwana anasema tuache.
Imana ivuze ati tureke.
Sisi ambao tungali tunasema uongo, Bwana anasema tuache.
Twebwe tukibesha, Imana ivuze stop.
Sisi ambao tungali tunatoa maneno ya kuchukiza wengine,
Twebwe tukibabaza abandi n'amajambo yacu, Imana ivuze reka.
Bwana anasema tuache. Sisi ambao tungali na mioyo ya kunungunika,
Twebwe tucidoga, Imana ivuze reka.
Bwana anasema tuache. Kila kitu ambacho unaona kinaweza kukutenga na utukufu wa Mungu,
Ikintu cyose cyo gukura mu bugombe bw'Imana, Imana igomba tureke.
Bwana anahitaji tuache. Ndio sababu katika maneno yake hapa amesema,
Muri aya majambo, mu majambo yayo yavuze ati nahamagaye benshi,
niliwaita wengi, lakini mioyo ambayo iko mbele zangu ni michache.
ariko imitima iri imbere yanje ni mike.
Amen. Bwana akitupatia kioo ya kutazama utakatifu,
Imana yoduha ikiyo ngo twirabemwo ubweranda bwacu,
sijui kama kwa mtu atapona hapa,
simenya ko twokira.
lakini Mungu ni wa rehema.
Imana ni nyembabazi.
Ine ni hiyo tumesema hapo, tunaingia kwenye tano. Mimi Yesu mzabibu kweli,
Jewe Yesu ni jewe muzabibu w'ukuri,
Baba Mungu ndiye mkulima.
Data niwe murimyi.
Na nyinyi matawi ndani yangu,
Namwe muri amashami muri jewe,
na hamwezi neno bila mimi.
ntacyo mushobora mutamfise.
Amen.
Amen.
Hakuna neno ambalo tunaweza bila Yesu.
Ntacyo dushobora tudafise Yesu.
Ndio sababu lile jina la Yesu ambalo tumepewa
Nico gituma izina rya Yesu twahawe,
ni jina lenye mamlaka zaidi ya majina yote.
izina ry'ubushobozi mu mazina yose twahawe.
Unapotamka jina la Yesu, kuzimu wanatetemeka, shetani anakimbia, maana ni jina lenye uwezo.
Niwavuga izina rya Yesu, ikuzimu barahinda agashitsi, Satani arabyumva ariruka, kuko ni izina ry'ubushobozi.
Lazima jina la Yesu lipate nafasi ndani ya moyo wako,
Ni ngombwa izina rya Yesu rironke ikibanza muri wewe.
liandikwe jina ndani ya moyo.
Izina rya Yesu ryandikwe mu mutima wawe.
Maana kama jina la Yesu aliko ndani yetu,
Izina rya Yesu ritari muri twebwe,
sisi tunafananishwa na utupu.
twebwe tugereranywa n'ubusa,
Hakuna kitu tunaweza kufanya
ntacyo dushobora gukora
pasipokuwa Yesu kutuwezesha.
tudafise Yesu ngo adushoboze.
Je, maisha yako yanatembea pamoja na Yesu?
Mbega ubuzima bwawe bugendana na Yesu?
Je, Yesu angali anatawala maisha yako?
Yesu aracyaganza ubugingo bwawe?
Je, Yesu angali anakuongoza?
Yesu aracyakurongora?
Unapofikiri, unafikiri sawa sawa na jinsi Yesu anataka?
Mbega igihe wiyumvira, wiyumvira nk'uko Yesu agomba?
Unapotembea, unatembea sawa sawa na jinsi Yesu anataka?
Mbega ugenda nk'uko Yesu agomba?
Unajua kuna watu wengine anaweza tembea kwa wakati fulani, wakati Yesu yuko ndani mwake,
Hari abandi bantu arashobora kugenda nk'uko igihe Yesu akiri muri we,
na ukimtazama unasema ni malaika anapita.
uwaye umwihweza ukibaza ni umumarayika yarengana, ariko Yesu amaze kuba muri we
Lakini Yesu atakapotoka utafikiri kwamba barabara yote ni ya kwake.
ukibaza ati ibarabara ryose ribaye ry'uwiwe.
Amen.
Amen.
Maana Yesu ametoka, nani anaingia sasa?
Kuko Yesu yavuye muri we. Ninde yinjiye?
Mfalme wa kiburi,
Umwami w'ubwibone, umwami w'ubwishime, umwami wo kwikunda, agatangura kuganza, akakuganza.
mfalme wa jeuri, mfalme wa undimi, anaanza kutawala sasa. Anaanza kutawala sasa. Lakini walio na Yesu wanatembea katika nyayo za Yesu.
Abafise Yesu batambuka mu birenge bya Yesu.
Amen.
Amen.
Tumfanane Yesu, maana yeye ni mzabibu
Duse na Yesu, kuko we ari we muzabibu w'ukuri, natwe turi amashami yiwe.
na sisi ni matawi yake. Hata Petro alipomshika Yesu,
Bamaze gufata Yesu, Petero yagerageje gukurikira Yesu,
alijaribu kumfuata Yesu, akafika mahali ambapo Yesu amewekwa.
arashika ahantu Yesu yashizwe, Yesu aricara, Petero aricara.
Petro akakaa, na hapo ilikuwa ni usiku.
Hari mw'ijoro,
Sikia mpendo wanaofanana na Yesu hawabadiliki.
umvira basa na Yesu ntibahinduka.
Ilikuwa ni usiku, Petro anakaa pamoja na wengine,
Hari mw'ijoro, Petero yicaranye n'abandi, haraza umugore umwe
lakini akaja mama mmoja akasema, na huyu mmoja kati ya wale wa Yesu.
aravuga uyu ari mu bagendana na Yesu,
Maana kwa kusema kwake unamfanana Yesu.
kuko n'ukuvuga kwiwe gusa na Yesu. Haleluya!
Walio na Yesu wanamfanana Yesu.
Abafise Yesu basa na Yesu.
Hata tuwe wapagani huko,
Naho twaba turi kumwe n'abapagani hino, ni ngombwa duse na Yesu.
lazima tumfanane Yesu. Lakini maisha wa Kristo wengi tunapoingia kwa wapagani wanafanana wapagani.
Ariko ubuzima bw'abakristo benshi binjiye mu bapagani, bagomba gusa n'abapagani.
Kanisani alikuwa anaimba na sifu, na wengine hata kupiga makofi inakuwa kama vile mwenyewe sijui uko na kazwa,
Mu ishengero yarahimbaza agatazira, ariko hagezeho no mu gukomera Imana amashyi umenga aragoberwa, ariko ageze hanze aganomboro,
lakini atakapotoka tu anaingia huko nje, ndombolo ya solo. Ukitazama ni yule tulikuwa na sifu pamoja,
ugatangura kwibaza ati mbega ni umwe twariko turatazira hamwe, ugasanga ni ibindi bintu.
unaona ni mambo mengine. Hata tuwe kwa mapagani, hakikisha unamfanana Yesu, hakikisha unashuhudia Yesu.
Niyo turi ku bapagani, ugerageze use na Yesu, ushinge intahe Yesu, niyo bazomenya ko Yesu ari muri wewe.
Hapo watu watajua kwamba Yesu. Amen.
Haleluya!
Unajua Yesu alipokuja
Igihe Yesu yaza,
alikuta kuna habari za sadaka,
yasanze hariho inkuru z'amashikano,
alikuta kuna habari za moja ya kumi
hariho inkuru z'ibya cumi
ambazo Musa Alikuwa tayari amezungumza,
Ivyo Mose yari yaramaze kwigisha
na watumishi wengine walikuwa tayari wamezungumza.
n'abandi bakozi babivuze ko Yesu aje
Yesu alipokuja hakuweza kuongea juu ya habari za kutoa sadaka wala moja ya kumi.
ntiyavuze kubyo ibigira cumi cyangwa amashikano.
Kitu kimoja Yesu alichokifanya
Icyo Yesu yakoze
alipomponya mtu, alikuwa akimwambia uende hekaluni,
igihe yakijije umuntu, yamubwira ati genda mu ishengero,
uende utoe sadaka hekaluni.
ugende utange ishikanwa mu ishengero.
Kwa nini Yesu alikuwa anawaambia waende hekaluni watoe sadaka?
Kuki Yesu yababwira ngo bagende gutanga ishikanwa?
Maana katika zile nyakati wapo watu walijua kwamba Masia tayari amekuja, na wengine walikuwa bado kujua kwamba Masia tayari amekuja.
Kuko icyo gihe hari abantu bari bazi ko Mesiya yaje, abandi nabo ntibari bwabimenye.
Alafu Yesu akawaambia nendeni hekaluni
Yesu ababwira ati gende mu ishengero
ili makuhani na Mafarisayo
kugira ngo abafarisayo n'abaherezi
waweze kujua tayari Masia yupo.
bamenye ko Mesiya ariho.
Amen. Tunapokuwa huko
Iyo turi hiyo
ni sisi tutashuhudia kwamba Yesu yupo.
ni twebwe tuzoshingira intahe yuko Yesu ariho.
Sasa tutawezaje kuwaleta watu kwa Yesu wakati tabia zetu zingali zinawafanana wale watu?
Mbega tuzozana abandi gute kuri Yesu tugishushanywa nabo?
Tubadilike.
Duhinduke.
Huu ni wakati Bwana anasema tubadilike.
Yesu avuze duhinduke,
Tuache masadaka yetu,
tureke ibishikanwa byacu, tureke gufasha abantu,
tuache kusaidia watu, lakini kwanza tubadilike.
tumanze duhinduke.
Amen. Acha nisome kitu hapa.
Reka nsome ijambo hano.
Yesu anaongea,
Yesu aho yariko aravuga,
anasema nataka rehema
aho yavuze ko agomba imbabazi,
wala sitaki sadaka.
nta mashikanwa ngomba.
Habari hizi utazipata kwenye kitabu cha Mathayo 24
Igice cya 24,
mstari wa 42 43.
24 kugeza 44 kugeza kuri
Hapo Yesu anaongea, anawaambia nataka rehema
43. Yesu ngo mwifuza ko mugira imbabazi atari amashikanwa.
wala si sadaka. Amen.
Amen.
Maana aliona mioyo ya watu inafikiria kwamba kutoa sadaka, kusaidia watu ndio kuingia mbinguni.
Yabonye imitima y'abantu bibaza ko gutanga amashikanwa, gufasha abantu niko kuzoshika mu ijuru.
Lakini Yesu akasema nataka rehema.
Yesu aravuga ngomba imbabazi
Ili tuingie mbinguni lazima tuwe na mioyo ya kusamehe.
kugira tuzoshike mu ijuru. Kugira dushike mu ijuru ni ngombwa tugire umutima wo guharira,
Na hii inakuwa kitu kigumu kwa Wakristo.
kandi ico kiragoye kuba Kristo.
Mkristo anaweza kufanya mambo yote,
Umukristo yokora ibindi byose,
lakini anapofika pa nafasi ya kusamehe
ariko hageze ijambo guharira,
utakuta ni kama mtu ambaye amebeba nanga.
umenga ni umuntu yikoreye inanga.
Tunajua bato kama inashusha nanga inatembeaka,
Mbega ibato cyangwa imeri ikoreye inanga yovaho, yovaho ikiguma ngaho.
inaweza tembea, inasimamaka, si vile? Ndivyo walivyo Wakristo.
Niko abakristo bameze.
Tunapofika nafasi ya kusamehe,
Hageze mu mwanya w'imbabazi,
Wakristo hapo ndio wanakuwa wanashindia sasa.
aho niho abakristo bananirirwa.
Mwingine anasema kitendo alichonifanyia
Abandi bakavuga ikintu yankoreye
siwezi hata kusamehe, sitasahau kabisa, sitasahau.
sinoshobora kumuharira, sinzovyibagira na rimwe, sinzovyibagira.
Lakini Yesu amesahau yote,
Ariko Yesu yarahevye byose.
akakubali akufe juu yako.
Yesu yemera gupfa ku bwawe.
Sasa kwa nini na wewe usisamehe?
Ni kuki wowe utoharira?
Wako watu hapa hata kusamehe hawajawahi kusamehe.
Hariho abantu ngaha batarigera bababarira na rimwe.
Kwenye maneno tunasema na kusamehe.
Ku majambo akavuga ati ndakubabariye.
Mungu asikii maneno, lakini anaona moyo.
Imana ntiraba ibyo hari kugira umutima.
Kwa maneno unasema ninasamehe, yanakwisha, lakini ndani ya moyo ungali nakumbuka
Ku munwa ukavuga ndakubabariye, ariko mu mutima biracariyo.
kile kitu
Ikintu
baba mdogo alinifanyiziaka,
papa mdogo yankoreye, papa mukuru, mama, umugabo wanje, umugore wanje,
baba mkubwa, mama, bwana yangu, mke wangu, sitasahau kabisa.
nzocibagira.
Haujasamehe.
Nturigere ubabarira.
Na baragumu ikilia mbinguni hauingii.
Inzamba nivuga ntuzoja mu ijuru.
Lazima tuwe wenye kusamehe. Nataka rehema,
Ati ngomba imbabazi,
lakini sio sadaka.
atari amashikano.
Amen.
Amen.
Tunaenda kwenye kuple ya 6.
Igice cya gatandatu.
Unayempenda Baba Mungu
Wewe niwakunda data,
lazima umpende ndugu yako.
kunda mugenzi wawe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Wengine wanasema si kwanza nijipende mie ndio nijue kupenda mwingine.
Abandi ati manze nikunde hanyuma mbone gukunda uwundi.
Lakini Biblia inatuambia umpende kwanza ndugu.
Ariko Bibiliya itubwira ngo manze ukunde mugenzi wawe.
Katika amri zote 10 ambazo Mungu amempatia Musa,
Mu mategeko 10 Imana yahaye Mose,
Mungu alizigawa mu vitu viwili.
Imana yashyize ayo mabwirizwa yose mu bintu bibiri.
Sehemu ya kwanza ni kumpenda Mungu
Igice cya mbere, kunda Imana yawe.
na sehemu ya pili ni kumpenda ndugu yako.
Igice cya kabiri, kunda mugenzi wawe.
Ndio maana unasikia usiibe, usitamani kitu cha jirani yako, umwabudu Mungu.
Ntiwibe, ntiwifuze ikintu cya mugenzi wawe, usenge Imana yonyine.
Amri zote Bwana kazigawa kwa sehemu mbili.
Amabwirizwa yose Imana yashyira mu bintu bibiri.
Ikiwa nitampenda Mungu, inamaanisha kwamba ninampenda ndugu yangu.
Ninakunda Imana bigaragaza ko nkunda mugenzi wanje,
Lakini kama ningali namkataa,
ariko ninaba ncana,
huyu ni Mnyarwanda, huyu ni Mkongomani, huyu ni Murundi, mimi siwezi kana Murundi, siwezi kana Mkongomani, siwezi kana Mnyamulenge.
uyu ni umunyarwanda, uyu ni umukongomani, uyu ni umurundi, sinobana n'umurundi, sinobana n'umukongomani, sinobana n'umunyamurenge.
Au utampenda Mungu.
Nturakunda Imana.
Kwa Mungu hakuna ukabila.
Ku Mana nta bwoko buriho.
Amen.
Amen.
Sote tumeitwa kuwa taifa, watoto wa Baba mmoja.
Twese twahamagawe ngo turi ihanga rimwe, abana b'Imana imwe,
Mbinguni kwetu sisi sote.
mu ijuru n'aho iwacu twebwe twese.
Umpende ndugu yako kama vile unavyojipenda mwenyewe.
Kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda we wenyine.
Nani anaweza kujichoma kisu akufe mwenyewe?
Ninde yokwicumita imbugita kugira ngo yiyice?
Hakuna.
Ntawe.
Ndio vile vile hawezi kumchoma kisu ndugu yako.
Uko nyene niko udakwiye gucumita mugenzi wawe intambi.
Siku ile kuna ndugu akasema, kile ambacho haupendi wakutendee usikimtendee mwingine.
Icyo utagomba ko abandi bagukorera nawe ntukorere abandi.
Amen. Amen.
Amen.
Inauma.
Birababaje, birababaje cyane.
Inauma Bado tutaleta na maparacetamol yote tuweke kwenye vidonda hapa.
N'amaparasetamoro yarakwiye kuza kugira atwirike ibironda.
Kuple ya 7.
Igice c'indwi.
Nawapenda,
Ndabakunda,
mwisho wa upendo.
impera y'urukundo.
Baba ana mipaka kweli.
Imana nta rubibi ifise.
Unaua leo unakuja tena na kusamehe.
Ukica hanyuma ukazosaba imbabazi ukababarira, ukiba ukagaruka ukababarira, ariko ntubigire akamenyero.
Unaiba leo unakuja tena na kusamehe. Lakini usizoee. Utaenda iba tu hapo hapo wanakuua, mbinguni hauingii.
Ushobora kuza kwiba nyene bagaca bakwica, ijuru nturojayo.
Amen.
Amen.
Siku moja
Umunsi umwe
panamubana Yesu.
barafata Yesu,
Banambeba sepiti leo ndio mwisho wako.
baramutwara ati wa muhungu n'umunsi ni
Alafu pakawa vingine vikra viwili hivi.
haca habaho ibindi bigabo binini bibiri, barabifata barabiza,
Navyo wakavishika, wakavileta, wakasema na hivi tutaviua pamoja na Yesu.
n'ibi turabibambana na Yesu.
Basi wakaweka kimoja huku kingine huku.
Umwe bamushira uruhande, uwundi bamushira uruhande.
Alafu kimoja kikaanza sema, kama uko mtoto wa Mungu usijiokoe na utuokoe.
Umwe atangura kuvuga ati nimba uri umwana w'Imana ntiwokwirokora ngaho natwe turokore.
Kile kingine kilikuwa reconnaissant.
Ikindi cyatahuye
Kilijitambua ikasema hapana, huyu hana kosa lolote, lakini sisi tumefanya dhambi, tunastahili hukumu.
citahuye kiravuga ati uyu nta cyaha afise, ariko twebwe twaracumuye, turakwiye kuri runo rubanza.
Wewe huna hata boga ya kumwambia huyu hivyo.
Mbega nta nubwo bawumva kubwira uyu muntu ivyo.
Kuna neno Yesu amemwambia,
Yesu aca aravuga ijambo,
ukikuwa reconnaissant maisha yako, mu matendo yako, lazima Mungu atakutendea kitu chema,
niwitahura mu bugingo bwawe, mu bikorwa byawe, ni ngombwa Imana hari ikintu izodukorera.
kwa sababu alijitambua mwenyewe.
Kuko uwo mwambuzi yitahura.
Yesu alimwambia leo hii, saa hii, hapana kesho, leo hii utaingia nami peponi.
Yesu aramubwira uti uyu munsi, uyu mwanya nyene, uyu mwanya nyene, uyu munsi urinjirana nanje mu ijuru.
Yesu avuze ati urukundo rwiwe nta mpera, azoguharira byose n'ijuru urijemo.
Atakusamehe yote na mbinguni unaingia. Hata kama ulikuwa unaporomosha vitoto muweze,
Nubwo woba warakororeye ibyana mwiwese, ugatwarira ugakororera mwiwese,
unavitupa tupa leo unabeba unatupa, kesho unabeba unatupa, lakini Bwana anasema upendo wake
Yesu aravuze urukundo rwayo ntirunihera.
jitambue, mbingu utaingia.
Niwitahura ijuru ni iryawe.
Amen.
Amen.
Isaya akasema
Isaya aravuga ati
hata dhambi zenu zikiwa nyekundu kama damu,
naho ibyaha byanyu byoba tukutuku nk'amaraso,
Bwana atazisafisha na kuwa mweupe kama theluji.
Imana izovyeza muhinduke abera nk'urupapuro.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, tusiwe na maisha ya kutazama wengine.
Kubw'ibyo bakundwa, ntitubeho turaba abandi
Fulani ndo anafanyaka dhambi. Sema mchungaji, jua alimkamata na zini leo, tunashuhudia kwa kuko tu kwa ule.
ngo naka niwe wakora ibyaha, kuko bamufashe asambana ngo ni uwo nyene.
Jitazame kwanza wewe maisha yako.
Nawe manzi uraba ubugingo bwawe.
Kwa sababu Yesu akasema makahaba watangulia mbinguni.
Yesu aravuga abasambanyi bazobatangurira mu ijuru.
Amen. Usiwe na maisha ya kutazama wengine.
Ntugire akamenyero ko kuraba abandi.
Huyo ambaye unamuona ni kahaba, huyo ambaye unamuona ni muuaji, huyo ambaye unamuona ni mwizi, kesho anaweza kutangulia mbinguni.
Uwo ubona uno munsi ari ruhebwa, ari umwicanyi ruhebwa, igisuma ruhebwa, arashobora kugutangurira mu ijuru.
Tuwe na maisha ya kujichunguza.
Tugire ubuzima bwo kwisuzuma.
Unapoamka chunguza maisha.
Ubyukira mu buzima bwawe, uryamira mu buzima bwawe.
Unapolala chunguza maisha. Maana Yesu anakuja kama mwizi.
Yesu azoza nk'igisuma.
Kupia 8 na ya kumalizia.
Igice cyo kurangiza,
Sisi watumishi.
twebwe abakozi,
Mambo magumu hapo sasa.
aya birakomeye rero ngaho.
Sinayo watumishi.
Ntuzi abakozi
Tunawaona kama wanani?
tubabona nk'abaki?
Batumishi tunaona kama wanani? Baanje.
Tubabona nk'abamarayika,
Si vile baanje.
nk'abamarayika,
Haina tupatiaka kiburi hii.
kandi bica bituma twishima,
Juu isingalikuwa vile sisi watumishi hatungekuwa na vikwazo na wengine watumishi wenzetu.
kuko bitobaye biruko ntituba tujyana n'abandi bakozi.
Hatungalikuwa na vikwazo na Wakristo. Lakini kwa ile kiburi ya utumishi tunafikiria kwamba sisi ni malaika, mbingu ni ya kwetu.
Ariko kuri ubwo bwibone bw'ubukozi tukibaza ati twebwe turi abamarayika, ijuru ni ryacu.
Ole, ole.
Ubuhombe.
Na hapo wengine watumishi wanashindwa hata kusamehe.
Hakaba hariho n'abandi bakozi b'Imana
Na hapa tunasimama kwenye madhabahu, tunaambia watu habari njema, tunawaambia habari za kutubu, habari za kusamehe, habari za kutoa sadaka.
bananirwa kuharira. Tukavuga ubutumwa bwiza, tukabwira abandi ubutumwa bwo kwihana, kubabarira, gutanga amashikanwa.
Lakini kuchunguza maisha yetu
Ariko twiravye
tunafanana na mbwa mwitu
tugasa n'imbwebwe,
ambaye anavaa ngozi ya kondoo, lakini moyo unafanana na mbwa mwitu.
tukambara rw'intama, ariko tugereranywa n'imbwa yo mw'ishamba.
Lakini Bwana analeta neno la uponyaji hapa.
Hari ijambo rihumuriza hano.
Bwana anasema
Imana ivuga ati
sisi watumishi wake Mungu
twebwe abakozi b'Imana
tu watu maskini
turi abantu boroshe cyane muri byose.
kati ya yote. Amen.
Amen.
Tu watu maskini.
Turi abantu abakene,
Inamaanisha sisi ni watu wa chini, watu wa kushuka, watu wa kunyenyekea, watu wa uvumilivu, watu wa upendo, wenye kuja mioyo ya kusamehe, maana tu maskini.
bigereranya yuko turi abantu bo hasi, abantu bo kuruhuka, abantu bo guca bugufi, abantu bo kwihangana, abantu b'urukundo, twambaye imitima yo guharira kuko turi abakene.
Amen.
Amen.
Unajua katika hali ya maskini kuko siri.
Mu bakene harimo ibanga,
Kuko siri katika hali ya maskini.
mu buzima bw'abakene harimo ibanga.
Ukikubali kuwa maskini katika maisha ya kiroho,
Nitwemera kuba abakene mu bugingo bwo mu mpwemu, ijuru ni rwawe.
mbingu ni ya kwako. Yesu akapanda mlimani,
Yesu aduga umusozi,
akaanza kufundisha makutano, akawafundisha juu ya heri tano.
atangura kwigisha igikorane, atangura kubabwira ku bintu bitanu, ubuhigwe ibice bitanu.
Katika zile heri Yesu akasema, heri walio
Ubwo buhigwe aravuga ati hahirwa aboro bo mu mitima kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo.
maana ufalme wa mbinguni ni wao. Amen.
Amen.
Watumishi tunashindwa na neno hili maskini.
Abakozi turananirwa n'iri jambo ryo kuba abakene.
Unajua mtu akiwa maskini
Iyo umuntu ari umukene
ni mtu anajionaka kwamba yeye si kitu,
ni umuntu yibona ko ataco amaze,
hana hata moyo wa kiburi.
n'umutima ubwibona ntawo,
Kwanza anajiona kama yeye hafai na hawezi hata kufanya lolote.
akabona yuko ataco ashoboye.
Amen, amen. Lakini watumishi wa leo
Ariko abakozi ba kino gihe,
tunapokuwa na kanisa
iyo dufite amashengero tuca tugagara.
iwanje jewe ndaganza hangaha nta wundi ni jewe mfise ijambo ry'inyuma.
Kwangu ni mimi namiliki hapa, hakuna mwingine, ni mimi nina neno la mwisho,
Sio kwako,
si wawe, ni mbere y'Imana.
ni kwa Mungu. Sio kwangu, ni kwa Mungu.
Haleluya. Si wanje, ni Imana, si wanyu, ni kwa Mungu.
Sio kwangu, ni kwa Mungu. Amen.
Amen.
Iweni maskini moyoni,
Mube aboro bo mu mitima,
maana ufalme wa Mungu ndipo mtaupata.
ubwami bwo mu ijuru ariho muzoburonka.
Basi na Mungu awabariki.
Imana.